Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mtazamaji, fanya kubofya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati wote. Ni kueleze kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Athman Suleiman Mbutuka kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Bwana Mbutuka anachukua nafasi ya Balozi Mohamed Mtonga ambaye amestaafu na balozi wa Tanzania nchini Qatar. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mbutuka alikuwa msajili wa hazina. Rais Samia pia amemteua Leonard John Mkude kuwa mhasibu mkuu wa serikali. Bwana Mkude anachukua nafasi ya Bwana Francis Mwakapalila ambaye amepangiwa kazi kwingine. Kabla ya uteuzi, Bwana Mkude alikuwa meneja bajeti Benki Kuu ya Tanzania. Pia amemteua Ngonya Benedikti kuwa msajili wa hazina. Bwana Benedict anachukua nafasi ya Athmani Mbutuka ambaye ameteuliwa kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Benedict alikuwa meneja wa masuala ya fedha na madeni Benki Kuu ya Tanzania. Pia Rais Samia amemteua Frank Mugeta kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nyambundenge alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Lake Oil Tanzania Limited. Amemteua pia Kasmir Kiuki kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uwekezaji wa UTT AMIS. Bwana Kiuki ni katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Uteuzi huo umeanza kuanzia Agasti 5 mwaka 2021. Wakati huo huo, Rais Samia Suluhu Hassan alifanya mazungumzo kwa njia ya mtandao na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa kimataifa wa kusaidia mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na malaria, Bwana Peter Sands kuhusu masuala mbalimbali ya ushirikiano baina ya mfuko huo na Tanzania. Bwana Sands amempongeza Rais Samia kwa kushika wadhifa wa urais na kuahidi kuendeleza ushirikiano kwa muda mrefu baina ya mfuko huo na serikali ya Tanzania. Mkurugenzi huyo pia alibainisha kuwa katika misaada inayotolewa na Global Fund, Tanzania ni nchi ya tano kutokana na matumizi mazuri ya misaada hiyo na kuahidi kuwa wataendelea kushirikiana katika masuala mbalimbali yanayohusu afya, hususan kujenga uelewa wa kina kuhusu masuala ya afya. Kutokana na matumizi hayo mazuri ya misaada, mkurugenzi huyo Bwana Sands ameahidi kutoa dola za Marekani milioni 794 katika kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2023. Kwa upande wake, Rais Samia amemshukuru mkurugenzi mtendaji huyo mfuko wao kusaidia Tanzania tangu mwaka 2002 katika kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa ukimwi na matumizi ya dawa za kufubaza virusi vya ugonjwa huo, vifaa vya kuwakinga wahudumu wa afya yani PPE, pamoja na utafiti, ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya afya. Rais Samia amemweleza mkurugenzi mtendaji huyo kuwa janga la Uviko 19 limekuwa na athari kubwa katika kupambana na magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria, hivyo inahitajika mikakati madhubuti kupambana na magonjwa hayo. Rais Samia pia amewapongeza Global Fund kwa kutimiza miaka 20 ya kuwezesha mifuko ya usimamizi na upatikanaji wa huduma za afya na kuahidi kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana na mfuko huo katika kuimarisha afya za wananchi wake. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.